Na habari za wakati huu mdau wangu, shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu kwa kulike, kucomment na kushare pia na kuwa karibu na sisi zaidi. Hiyo yote ni support kubwa sana ambayo unatuonesha. Ebana, ni kukaribisha mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yako ambapo huwa tunazungumzia mengi kuhusiana na mastaa wetu, watu maarufu, vitu ambavyo huwa vina happen kwa namna moja au nyingine, kwa sababu dunia yetu ama Tanzania yetu ama worldwide, hata nchi kwa za wenzetu, kila siku lazima litokee jambo, kila siku lazima itokee issue. Sasa je, ni vipi watu watapata kuisikia? Na hii ndo kazi yetu kubwa sana kufanya hivyo, japokuwa juzi kati hapa kuna Irene watu na kumind sio ulivyotudharau na kututupia tupia pesa, hujui kama sisi ndo tunakuweka mjini. Anyway, ngoja nisizungumzie hiyo kitu, ila nilimind sana yule dada Irene Uwoya. So iko hivyo, sisi kazi yetu ni kukuhabarisha, kukuburudisha na kukuelimisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, yanayozungumziwa sana, crime ni zile trending issues, breaking news na current issues, huwa tunakuletea ile na uweze kujua ni kitu gani ambacho kimeendelea katika jamii yako inayokuzunguka, au kimeendelea katika nchi za watu, au kimeendelea from other side or outside the countries. So ni mengi sana ambayo yametokea na ni mengi sana ambayo yamezungumzwa hapa. Nataka kujaribu kuzungumzia story kuhusiana na Zari the Boss Lady. Naomba leo nimzungumzie Zari kwa sababu amefanya bonge moja la wanaita exclusive interview bana, bonge la interview amefanya nalo na chombo fulani cha habari Millard Ayo, na amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na mahusiano yake, kuhusiana na watoto wake, lifestyle yake, yani at all ni mengi sana amezungumzia. Sasa labda hukupata muda wa kuyasikia au haukupata yani ule muda wa kudadavuliwa kwa undani zaidi kitu ambacho kimeongeleka. Unajua bana, hii media ilimfuata mpaka Pretoria huko South Africa kutaka tu kufanya interview na Zari. Ni kwamba Zari aliita waandishi wa habari aende kaongea nao, na aliita hiyo nani media hiyo Millard Ayo, wakaenda ku talk naye baadhi ya vitu. So ni mengi sana ambayo yamezungumzwa kuhusiana na yeye, ni mengi sana kazungumza, yani kafunguka mengi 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 sana ambayo mengine hata pengine tulikuwa hatuyajui, na maskini tulikuwa tu tunamshutumu au tunamhukumu kwa vitu ambavyo yaani ukivisikia unasema da, oh my god, kumbe ilikuwa hivi, mbona sasa watu wanasema hivi wanasema hivi hivi, kwa sababu kazungumzia hata situation nzima iliyomfanya achane na Nasibu Diamond Platnumz bana. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini ngoja ni kudokeze dokeze kwa ufupi ufupi vitu ambavyo amejaribu kuviongelea. Zari bana amezungumzia mambo mengi. Kwanza nikianza na lifestyle yake bana. Zari kama ulikuwa hujui hivi, unamwona kama ni bosi fulani hivi ambaye huenda maybe hata jikoni haingii, lakini ni mtu ambaye anapika siku za weekend akiwa nyumbani, anapenda sana cooking, anapenda sana kupika. Na vile vile amezungumzia kwamba kitu ambacho amekimisi ndani, baadhi ya vyakula kama pilau, weather, climate weather ameimisi pia na vitu vingine kama hivyo. So ni vingi sana ambavyo amevimisi, ni vingi sana ambavyo anatamani huku da, kwa sababu sasa hivi kule kuna baridi na vitu vingine kama hivyo. Lakini vile vile bana, kama ulikuwa hujui, yule marehemu, I mean Ivan Don alivyofariki, kumbe alimwachia Zari hoteli kama mbili hivi ambazo zilikuwa bado hazijaisha, yani ni unfinished hoteli mbili ambazo zilikuwa na thamani kama ya mamilioni ya pesa, unajua. Lakini vile vile alimwachia na shule fulani hivi, I mean ni college inayofahamika kwa jina la Broken City, ambayo ni college fulani hivi aisimamie. Kwa Zari watu wanasema huwa hajaachiwa urithi na vitu vingine kama vile, lakini kuna vitu ambavyo aliachiwa avisimamie. Lakini vile vile kumbe Ivan aliacha madeni mengi sana, yani madeni mengi sana ambayo ili sasa Zari asimame kushughulikia zile hoteli ambazo zilikuwa hazijaishi, ilibidi kwanza nini afulfill hizi place ambazo hizi space ambazo zilikuwa zimebaki, yani huku afukie madeni, alipe madeni yote ambayo alikuwa anadaiwa na vitu vingine kama vile, vitu vingine viendelee, unajua. So akaamua kulipa madeni huku na mengine yaendelee, lakini aliachiwa hoteli mbili ambazo ni kubwa tu. Sasa sielewi kama zinaendelea kukarabatiwa kwa ajili ya nini, I don't know, lakini bana ndo hivyo bana. Zari sasa hivi kumbe ana mijengo mitatu kama sio minne minne, kwa sababu kuna zile nyumba tatu, ana nyumba tatu, lakini vile vile kuna hiyo moja ya nne ambayo aliitambulisha juzi kati tu kwamba alinunua pamoja na huyo husband wake, maana sasa hivi ni husband wake. Hiyo nyumba ambayo iko nayo iko Pretoria vile vile, iko hapo South Africa Pretoria. Kwa ni nyumba yake ni kama ya nne hivi, ni nyumba ya nne. Na Amesema kwamba atahamia kama Septemba hivi au Oktoba, yani mwezi wa 10 au wa 9, kutoka kuna mambo ambayo yanakamilika. Sasa wale ambao walikuwa wanasema oh, Zari hana nyumba, anategemea nyumba ya Diamond Platnumz, na amekanusha kabisa kusema kwamba ile nyumba sio ya Diamond Platnumz, yani nyumba sio ya Nasibu, ila nyumba ni ya watoto wetu. Sio, unanielewa? Yaani nyumba ni ya watoto wala sio ya Nasibu. Kwa wale ambao mlikuwa mnasema kwamba Zari anakaa kwenye nyumba ya Nasibu na kuwaje mwanamke mzima anakaa kwenye nyumba. Sasa utegemea pale ina maana wakae watoto tu pamoja na vijakazi, wasikae na mama au ni vipi? So Zari anafanya kitu ambacho ni kwamba ile ni handling ya watoto, kwa sababu watoto bado wapo wadogo, hawezi wakawaacha pale. Hata kama ni nyumba okay ya watoto, basi Zari uondoke hapo kwa nyumba ya watoto. Haiwezekani kitu kama hicho. So bado anakaa nao pale kwa sababu ni watoto wadogo, wanahitaji care ya mama, lakini angetaka kwenda sehemu nyingine na huwezi kujua makubaliano yao na vitu vingine kama hivyo. So mengi sana yamekuwa yakizungumziwa. Zari jamani amefanya kuweka wazi kuhusiana na hiko kitu. Lakini kitu kingine ambacho kimeniacha hoi jamani, na nahisi hata wewe pia kitakushtua. Watu wengi walikuwa wanafahamu kwamba Zari the Boss Lady ameachana na Diamond Platnumz kisa cheating, yani usaliti. Not really. Yani kwamba Zari mwenyewe anakuambia cheating au usaliti, betrayal, ni kwamba iko ni kitu ambacho kinajulikana kwenye mahusiano mengi, yani hakinaharibu mahusiano mengi, alafu ni kitu ambacho vile vile kwa wanaume wengi huwa kipo. Kwa hiyo ikitokea hiyo hawezi akaachana na mtu, kwamba tu tunakaa tuna solve na vitu vingine. Lakini kitu ambacho ameachana nacho Diamond Platnumz ni dharau, yani kwamba alikuwa na kidharau fulani hivi katika majibu yake na vitu vingine kama hivyo, na hasa pale ilipotokea ile issue ya Diamond kuwa na Hamisa Mobetto, yaani kuzaa na Hamisa Mobetto. Hiyo inafahamika kwamba Diamond alizaa na Hamisa Mobetto kipindi ambapo bado mahusiano yao yapo yeye pamoja na Zari. Sasa Zari alipokuwa anajaribu kumuuliza kwamba imekuwaje hapa, mbona nasikia hiki na hiki, Nasibu akawa anakataa. Yaani Diamond akawa anasema hapana, hakuna kitu kama hicho. Ni uongo, ni uongo. At the same time kamtuma mama yake, I mean Diamond akamtuma mama ili aende kuthibitisha kama yule mtoto ni wa kweli, ni wake kweli au ni vipi. Mpaka hospitali walienda, kama unakumbuka nilishawahi kukuambia hiki kitu. Kwa yani kitu ambacho kilimkasirisha Zari ni kwamba inakuwaje mimi namuuliza huyu nambana kabisa aniambie ukweli, anaangalia usoni na kuniambia kwamba sioni, ananiongopa mbele ya macho yangu na ananiogopa mbele yangu. Kwani ungeniambia tu kwamba niliteleza hivi na hivi, kwa kuwa wewe muda mwingine unakuwa mbali, unakuwa South Africa kwenye biashara zako, mimi mwanaume sijui na nini, na kwa hivyo yani ungenieleza hivyo ningekuelewa. Si tunakuwa tunajua namna ya kusolve kwamba okay, umezaa naye inakuwaje, what next, unajua. Lakini kitu ambacho kimefanya hivyo ni kwamba Zari anasema kwamba ni dharau alizokuwa anamuonyesha, kwamba kwanza kamuongopea, akamwambia sio wakati ni ndio, unajua kitu kama hicho. So ni vitu vingi sana ambavyo vilikuwa haviendi sawa. Kwa hiyo kitu kilichomkasirisha Zari the Boss Lady akasema kwamba it's better tu ni move on kuliko kuendelea kukaa. Kitu ambacho kimemtoa pale ni uaminifu. Unajua bana, kwenye mahusiano hakuna kitu kizuri kama uaminifu. Yaani ukishaharibu tu kwenye swala la kuaminifu, hakuna mtu ambaye atakuja tena kukuamini tena. Na hata kama mkiendelea na mahusiano hakuna uaminifu. Na mahusiano yoyote bila uaminifu it's zero. Yaani nakwambia kabisa mdau wangu, mahusiano yoyote bila uaminifu hakuna kitu ambacho kitaendelea. Kwa ile trust ilitoka katika watu hawa wawili, na ndio maana Zari akasema hata kama nikiendelea kuwa na wewe tutakuwa tunaongopeana. Hakuna trust yoyote, hakuna chochote kile ambacho kitaendelea baina yetu. Kwa hiyo it's better kila mtu aka move on na mambo yake. Ndivyo ilivyokuwa jamani. Zari ameongea issue kama hiyo, sio kwa na nani, sio kwa na buni hapa unatunga maneno, ni kwamba kwenye ile interview Zari amezungumzia vitu kama hivi. Kwa wale ambao walikuwa wanajua kwamba kwenye interview Diamond Platnumz alisema oh, mimi nimeachana na yule kwa sababu kwanza alikuwa na date na trainer, I mean alikuwa na date na rafiki yangu Peter wa P Square. At the same time ana nani, ana date na nani? Na trainer wake wa mazoezi. Yeye Diamond alijitetea kihivyo. Huku Zari tulikuwa tunajua ameachana na Diamond kisa nini? Kisa cheating au betrayal. Sasa atakuja kujua kwamba ni dharau ndo. Sasa hatujui ni nani mkweli, lakini Zari ndo ametoa yake ya moyo na hajawahi kuzungumzia hii kitu. Hajawahi kuzungumzia mambo mengi namna hii Zari. Sasa sijui kaamua nini au ni vipi, na yote ni kwa sababu ameona kwamba amekuwa akinizungumzia sana. Unajua kwenye interview yoyote Diamond akizungumza lazima amchambe sana au amnange sana Zari the Boss Lady. Mimi sijui ni kwa nini, ila ndio hivyo kwa upande wake Zari na yeye amefunguka na kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza kwa namna moja au nyingine, amekuwa kama da, kwa sababu ilikuwa ni kama sintofahamu, anasema oh, like oh my god, kumbe ndio ilikuwa hivi, dharau kwamba mtu kitu ni kweli kimetokea, okay sawa, unasema sio, haujawahi kuchepuka naye, hujawahi kulala naye, je, huo ujauzito umekujaje? Na je ni wako usio wako? Sijawahi. Unajua yani mtu ni inafahamika kwamba ni tayari ameshajifungua mtoto. Afadhali angekuwa mjamzito. Ni kwamba mtoto kashatoka. Mama anasema kwamba mtoto ni wa Nasibu Diamond Platnumz. At the same time unaulizwa na mtu wako au mama wa watoto wako, Nasibu bana vipi pale? Ah, sijawahi kudate naye, sijawahi kutoka naye, sijawahi kulala naye, sijawahi kufanya vitu kama hivyo. Sasa inakuwa inaingia akilini. Kwa kweli mimi siwezi nikamlaumu Zari, japokuwa sipo kwenye upande wowote, sina yoyote wa kumtetea, siwezi nikamtetea mtu yoyote, ila ni kitu ambacho for sure, yani kama ni kweli Zari ameongea ni ukweli kabisa, basi ilikuwa ni correct. Though sijui kwa upande wako utalichukuliaje ile muda wangu na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ni vitu ambavyo miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumzia, na pale alipoulizwa kuhusiana na mambo ya kazi yake akasema yeye ni mtu ambaye yuko too busy, na maana atakapotoka nyumbani asubuhi ni mpaka hata jioni, lakini siku nyingine anaweza, kwa sababu ana branch nyingine, kwa hiyo atakuta anatembelea sehemu nyingine kwenye branch zake, ndio maana muda mwingine anakosa hata muda na watoto wake, na hata kuwapeleka shule siku hizi hawapeleki kwa sababu hivyo, yani anakosa muda. Wale wakubwa wale Pinto, Rafael, sio na nani, wote wako boarding, ambao wako deni watoto wadogo Tiffah pamoja na Nilan, ambao alikuwa anapeleka shule kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi hawapeleki shule kutokana na ubize. Wanaenda tu na dada, I mean kuna driver ambaye huwa anaondoka nao na kurudi nao, lakini vile vile dada lazima awepo ili mambo mengine yaweze kuendelea. So hivyo ni miongoni mwa vitu vichache ambavyo wameviongea Zari. Pindi utakapovipata vingine, basi hatutokuwa na budi kukujuza ili uweze kujua na wewe ni kitu gani ambacho kimeongelewa zaidi na zaidi na zaidi. Zari Boss Lady alitoa muda wake mwingi sana kuzungumza ili kujua ni kitu gani kinaendelea katika maisha yake na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ndo habari kamili. Nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hii issue? Una kipi cha kumshauri Zari? Una kipi cha kushauri, cha kuzungumza na wewe? Na kuacha huru ku drop comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe pia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.